Yes, mambo vipi guys? So leo nilitaka tu niwaonyeshe hiki kitu ambacho kuna watu wengi walinicheki kuhusiana na kutumia maski wanavyotengeneza movie zao za kichawi wanapofanya effect. Sasa kuna vitu ambavyo nimevizungumzia hapa. Unabidi ufanye kitu kimoja. Kwanza, cha kwanza usitumie haya makosa kipindi unafanya unatumia maski. Baba Yusla aliniambia kwamba anashindwa kuchora, apate matokeo kama anavyoona kwenye tutorial. Lakini sasa nataka kitu kimoja hapa mjue. Inawezekana Baba Yusla, kwa sababu tunajua hii ni background, lazima ushuti kwanza video kama video yenyewe, yani background bila mtu yoyote, yani bila kitu chochote, yani unashuti tu kama hivi. Alafu baadaye unakuja kushuti akiwa kuna mtu wako ambaye umemweka karata wako ambaye anataka acheze kichawi. Alafu kitu kingine sasa, unapotumia maski usifanye hivi. Yani twende kwanza kwenye effect control. Usifanye hivi ukachukua hii peni ukaanza kuchora. Ukaanza kuchora. Ukaanza kuchora hivi. Ukaanza kuchora hivi. Ukaanza kuchora hivi. Huwezi kupata kitu ambacho kinachoonekana kwenye tutorial zangu, au huwezi kupata matokeo kwa sababu utakapokuja kuzima background unaona mbona vile vile tu, haya nikija kushusha na hii mbona vile vile tu, nikiwasha hakuna utofauti, kuna background pembeni zinaonekana. Zinaonekana kwa sababu gani? Ukuzingatia kipindi unachora. Namna ya kuchora, unachora hivi. Hebu ngoja nikuonyeshe hii video nilivyokuwa nimeelekeza namna ya kuchora. Kwenye hii video leo ilinilazimu nianze kurudia baadhi ya vitu, yani nijaribu kuelekeza watu vizuri, kwa sababu naona comment nyingi watu wananiambia so kuna sehemu mimi nakwama hapa kwenye kuchora hapa kutumia maski. Sasa unajua kuna vitu vingi sana inabidi uzingatie, kuwa makini, yani pale unapotaka kuchora au unapoangalia hizi tutorial zangu, basi jaribu kuwa makini kuchunguza vizuri sehemu gani hapa nakosea. Kama unataka kujaribu, unajaribu kwenye Premiere Pro yako inashindwa, unashindwa namna ya kupata kile kitu ambacho nakiona kwenye tutorial, basi jaribu kurudia tena kuangalia hata mara mbili. Kwa hiyo imenilazimu nijaribu pia kuelekeza namna ya kutumia hii maski kuchora. Nilisema hivi, hii ni background, yani kwamba nimeshoot tu hakuna chochote, ni plain, sawa? Ni plain. Lakini sasa kama hii ni plain, kuna ile video ambayo pia nilishoot mtu yupo, hii hapa. Huyu mtu nataka nimchore, unamchoraje? Ndo niliposema kwamba kuna hii, tuseme mpaka hapa, labda tuzoom mpaka hapa. Ili jamani, hii nadhani hii saizi ninavyoelekeza mtaelewa vizuri kabisa. Unaona mpaka hapa. So haya. Sasa huyu mtu kama namchora, hebu kwanza nikate hapa, Control K, hiki ki video hiki inabidi nimchore huyu mtu. Sijui umenielewa. Kama nataka nimchore huyu mtu, nafanya kitu kimoja tu hapa. Hii video ambayo tumemshoot huyu mtu yupo, maana yake hii tukizima hii background hii ya video hakuna chochote kinachotokea. Au tukizima hii ya juu itatoka, itabaki ile plane ambayo ina kitu. Sasa unachotakiwa wewe kufanya, unakuja kwenye effect control. Effect control iko wapi? Hii hapa. Sawa. Ukishafika hapa unakutana na ile peni yetu ya kuchora. Unaona? Hii peni yetu ya kuchora una click tu mara moja tu. Hakikisha kwanza kabla hujaanza kuchora una click hii video mara moja hivi. Sijui umenielewa. Ukisha click hii video mara moja, kwa sababu pia unaweza pia ukatumia picha kumyeyusha mtu kutokea, na vile vile mtu asijue kama kuna kitu gani kimetokea. By the way, nitashoot video kwa sababu hapa katikati sijapata muda wa kwenda location kushoot, so ndo maana sijawafundisha, lakini acha niwaelekeze kwa sababu hii naona watu wengi wali nani sana kwenye group. Akasema bwana, nataka tujue namna pale unachoraje, mimi inanishinda. Sasa nataka nikuelekeze vizuri. Ukishagusa hii video yako, umegusa mara moja kama hivi, cha kufanya rudi hapa, njoo hapa kwenye peni, click mara moja, mara moja tu. Na hii video yako hakikisha umesha click, umeshatia kivuli. Kisha click hapa mara moja, unaanza kuchora humu, unagusa hapa tap. Yaani unasogeza karibu kama hivi. Hivi. Baba Yusla, hapa naongea na wewe kwa sababu wewe ulisema inakushinda hapa namna ya kuchora. Inakushindaje ndugu yangu? Ni hii hapa hii. Hii hapa unachora vizuri kabisa hivi. Hivi. Hakikisha unachora, unamfuatisha mtu jinsi alivyo, unachora kama hivi.
Tumeelewana hapa? Unachora kama hivi, kisha unachora kama hivi ninavyochora mimi, sawa eh? Yaani usipindishe chochote yani wewe pimia tu vipimo vyako humo unavyochora. Unaona eh? Unachora hivi, unachora vizuri. Unaona, unachora vizuri kabisa. Unachora, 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 unakuja kuunganisha hapa. Alafu hii unavuta kidogo chini ili ionekane vizuri. Okay. Ni hivi. Sawa. Sehemu ambapo uliona kabisa hapo ukuchora vizuri unaweza katanua kidogo. Sawa. Ukishamaliza kuchora, ukishamaliza tu kuchora, ukigusa hii background ya mwisho ya chini kabisa ukazima, utaiona kabisa video yako umechora vizuri kabisa, yani bila shida yoyote. Unachohitajika tu kufanya hapo, ufanye kitu kimoja. Sawa. Gusa hii maski, njoo hapa, hiki kikuze kidogo kama hivi, kionekane kidogo kama kuna kungu kungu fulani hivi pembeni. Hapa tumechora, tumetumia pen, lakini ukiwasha na hii background mtu hawezi kujua. Sijui tumeelewana hapa. Sasa hii picha hii unaweza kuifanya chochote, hii video hii unaweza kuifanya chochote hii. Sasa hapo ndo una uwezo kwamba kuifanya iruke ije itue hapa. Sijui umenielewa? Kwa sababu hapa alikuwa ana miguu, lakini namna ya kufanya. So mwenyewe pia unaweza kugusa hii mask ukaongeza hii, unaweza kuipoteza hivi, unaona, na ukaileta. Sijui umenielewa? Sasa hapa tunaweka hivi. Tukizima hii mask tunaonekana kabisa mtoto tumemchora vizuri kabisa. Nadhani hii hapa hii mnayoiona mtakuwa mmeelewa vizuri sana mimi nilichokuwa namaanisha. Yaani lazima ujue kuchora kama nilivyochora mimi hapa hivi. Na hapo sasa una uwezo sasa. Ulisema ule mwanga, kuna mtu automatically tu anakuja na mwanga, yani kuna mwanga tu upo, anakuja nao amejaa mwanga mwilini. Kitu kimoja nilielekeza, unakuja hapa kwenye effect. Sawa, unakuja hapa kwenye effect, unakuja video effect. Video effect, unakuja hapa, unaona hapa niliwatajia kabisa. Ni huu hapa huu, unachukua huu. Unakuja, sorry, unaweza kuchukua tu mara moja ukaja kuweka hapa. Ukiweka ule mwanga tayari unakuwa unamvaa huyu mtu. Unaona? Unakuwa huo mwanga sasa unaweza wewe kucontrol unavyotaka. Unaona? Kama hapo unaweza kucontrol unavyotaka. Unaona? Anakuwa mtu fulani hivi, kama wa anameremeta fulani hivi. Sawa. Sasa huo mwanga sasa wewe sasa unaweza kufanya unavyotaka, ubadilike badilike, ufanyeje, ni wewe sasa. Sijui kama tumeelewana. Yaani mimi leo nilitaka tu nionyeshe hii mask, namna ya kutumia hii mask. Wala hiyo light nini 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 sikutaka niwaonyeshe. Nataka tu hizo mask kwa sababu watu wengi waliniambia kwamba kutumia mask wanashindwa. Unaona kama hivi. Yaani hapo unakuwa umeshamchora mtu wako hivi ukizima sawa. Naamini kuhusu hii maski wale watu ambao walikuwa wanauliza sana tunafanyaje? Fanya hivi kama nilivyokuelekeza. Maanake unapochora hakikisha kwanza umegusa video yako kama hii, hakikisha umegusa video yako kama hivi, alafu unakuja hapa kwenye maski unaanza kuchora, unachora vizuri kabisa. Ukishachora sasa, kama ukichora kiumbali kama hivi, utajikuta kwamba video yako ukizima background unaikuta kabisa, mbona mimi sielewi nimechora hivi. Sasa usichore hivi. Yaani wewe lazima uchore usogeze nani peni yako pembeni, yani usogeze hivi pembeni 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 huko. Kwa hiyo kufikia hapa naamini mtakuwa mmeelewa kitu gani mimi nilikuwa nazungumzia. Kwa hiyo tumieni hiyo maski, tumia hiyo kuchora vizuri kabisa. Ukitumia namna hivi kuchora itakuwa rahisi sana kwa upande wako. Kwa hiyo naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umejifunza kitu hapa. By the way, hapa katikati sijaingia location kushoot na ndio maana so sije wafundisha tena kuhusu masuala ya movie ya kichawi nini na nini, sijaingia kushoot, lakini nadhani hapa katikati nitaingia kushoot, nitaanza tena mwendo mpela mpela ule ule. Kwa wale wote ambao wanahitaji plug, so kama kawa kama dawa, so wanaweza kunicheck, plug zipo hizi hapa, plug zetu.
So zinapatikana kwa wewe ambaye unahitaji plugin, shtue unazipata soundtrack na nini na nini na nini, wale wa soundtrack unazipata vizuri kabisa bila shida yoyote. Kwa hiyo ni wewe tu kuniambia bwana, mimi niko tayari nazitaka hizo soundtrack basi. Bwana, napenda sana tuendelee kusubscribe kwenye channel yetu. Kama hujasubscribe, fanya kusubscribe. Kama unahitaji mawasiliano na mimi, piga namba ambazo unaziona hapa chini zinapita. Yaani ukicomment pale chini ukasema bwana, naomba namba yako please, naomba namba. Mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu namba nimeweka hapa, nimeweka namba kwenye bana, nimeweka namba sehemu nyingi tena, yani mpaka zinatokea kwenye masikio jamani. Kwa hiyo angalia namba hapa alafu nipigie. Una swali lolote unaweza kuuliza hapa kwenye sehemu ya comment, mimi nitakujibu. Sijui tumeelewana jamani. Kwa hiyo tuendelee kwa attention kwa tutorial ambazo zinakuja na vitu ambavyo vingi vinakuja. Kuna watu wengi sana walisema nimewasahau kwenye After Effects. Sijawasahau. After Effects tunaendelea kujifunza, na pia wale wa madirector wa music walisema nimewasahau kwenye music, sijawasahau. Tutaendelea kujifunza kama kawaida. Eh bwana, naamini mmeenjoy, naamini mmependa kitu ambacho nakifanya. Endelee kusupport, kusubscribe, kucomment na kushare. Like ziwe za kutosha, comment ziwe za kutosha. Nawapenda sana guys. Kwa wale ambao wanatamani kujiunga kwenye group langu, basi kuna link hapo chini imeandikwa jiunga kwenye group letu. Click hiyo link, moja kwa moja itakupeleka kwenye group letu. Yaani piga hodi, jitambulishe pale, tuma na picha yako watu wakuone, hivyo mambo mengine yanafuata yanaendelea. Asanteni sana.